Siku ya leo tutajifunza historia ya mtu mchafu zaidi duniani. Miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakitikisa katika historia mbalimbali za dunia, lakini kwa siku ya leo tutajifunza juu ya Amou Haji, mtu aliweka rekodi ya kuwa mtu mchafu zaidi duniani. Mtu huyu ni nani haswa na aliishi maisha ya aina gani? Tutajifunza, karibu tuwe pamoja. Amou Haji wa Deja nchini Iran alidai kuwa usafi ulisababisha maradhi na kwamba kukwepa kwake kuoga ndiyo sababu aliweza kuishi hadi miaka 94 bila matatizo yoyote makubwa ya kiafya. Alijulikana sana kama mtu mchafu zaidi aliye hai, lakini kwa Amou Haji wa Deja, Iran, hilo halikuwa jambo baya kwake. Kabla ya kufariki akiwa na umri wa miaka 94 mnamo Oktoba mwaka 2022, hakuwa ameoga kwa takriban miongo 7, kando na kunawa miezi michache tu kabla ya kifo chake iliyotokea mwaka huo wa 2022. Hata hivyo, ni ngumu kutaja sababu haswa. Kulingana na Times Now News, baadhi ya wenyeji wanafikiri kwamba alikuwa na hofu ya maji, ya kuogopa kushika maji au kuoga na maji ili aweze kuwa msafi. Watu wengine wanasema aliamini tu kwamba usafi huleta magonjwa na alibaki mchafu katika kutafuta maisha bora na kuthibitisha kile anachokiamini. Karibu kila mtu alisisitiza kwamba Haji alivumilia aina fulani ya kiwewe cha ujana ambacho kilimfanya atafute maisha ya kujitenga na watu wengine ili aweze kuonekana tofauti na aweze kujifunza kupitia kile alichokuwa akiamini. Shirika la ZME Science liliripoti kwamba akiwa kijana alipendana na mwanamke ambaye alimkataa na hatimaye pengine ndipo tatizo hili lilipoanzia. Haijalishi ni sababu gani ya kweli ya uchafu wake, alionekana kumfaa Haji, kama vile maelfu ya mambo yake mengine ya ajabu ambayo wengi wetu tungeona anachukiza kabisa. Mwishowe, sio tu kwamba aliishi na kujiosha mara moja kati ya miaka ya 1950 na 2022, alifanikiwa kufikia umri wa miaka 94 licha ya hekima ya kawaida ya kusema kwamba usafi wa jadi ni sehemu muhimu ya kuishi maisha marefu na yenye afya njema. Hii ni hadithi ya kushangaza ya Amou Haji, mtu mchafu zaidi duniani. Tujifunze kuhusu mlo wa mtu huyu, mtu mchafu zaidi duniani, ndugu Amou Haji. Mtu huyu aliripotiwa kujikimu kwa lishe. Alidai kuwa chakula chake alichopenda zaidi ni nyama ya nungunungu iliyooza na kuwa na wadudu. Sio kwamba hakuweza kupata chakula kipya, hakukipenda kikweli. Inadaiwa Haji alikasirika wakati wanakijiji walipojaribu kumletea vyakula vilivyopikwa nyumbani na maji safi kwa ajili ya kunywa. Lakini ingawa alikataa maji safi, bado alibaki na maji, akinywa lita 1 ya kiolevu kila siku. Alikusanya maji yake kutoka kwenye madimbwi ya maji machafu na kuyanywa kutoka kwenye bati la mafuta lenye kutu. Alipokuwa hakula au hakunywa, Haji alifurahia burudani yake anayopenda zaidi, kama vile kuvuta kinyesi cha wanyama kutoka kwenye bomba lake alilokuwa akilibeba siku zote katika mabegi madogo madogo aliyokuwa nayo. Wakati hakukuwa na kinyesi karibu, alikubali sigara za tumbaku na alijulikana kuvuta sigara 5 kati ya hizo kwa wakati mmoja. Mtu huyu aliishi maisha ya ajabu sana, mtu mchafu zaidi duniani, Amou Haji. Ingawa mara kwa mara Haji alipokea zawadi ya chakula na sigara kutoka kwa wakazi wa eneo hilo, alipendelea kujizuia. Aliishi nje kidogo ya kijiji kidogo cha Deja, na mahali alipopenda sana pa kulala palikuwa ni shimo ardhini. Ndugu mtazamaji, kwa nini tusishangae juu ya maisha ya mtu huyu mchafu zaidi kuwahi kutokea duniani karne kwa karne? Miongo kadhaa iliyopita, kikundi cha wananchi wenye urafiki walimjengea kibanda cha matofali ili alale kukiwa na mvua au baridi nje. Mbali na kibanda hicho, alifanikiwa kupata joto wakati wa miezi ya baridi kwa kuvaa kofia kuukuu na kuweka matambara machache ya nguo alizomiliki. Amou Haji anaweza kuwa hajaoga, lakini bado alijali jinsi alivyokuwa anaonekana. Alipunguza nywele zake na ndevu zake kwa kuzichoma hadi urefu aliotaka, na alitumia vioo vya gari kujitazama mara kwa mara. Hata hivyo, Ingawa inaonekana alifurahia kuishi peke yake, nyakati fulani alionekana kuwa mtu mpweke. Haji alikuwa na matatizo ya kueleweka inapokuja suala la kukutana na watu, lakini inasemekana alisema kwamba angependa kupata mke wa kuishi naye. Hakuna mtu anayependa upweke, lakini ilimtokea, na pengine inawezekana ikawa lilipelekea kuwa tatizo lake la kudumu na hatimaye kuishi kuwa mtu mchafu zaidi kuwahi kutokea duniani. Kulingana na La Bible, mambo ya kufurahisha ya Haji ni pamoja na kuendelea na siasa na kujadili vita alivyokuwa akifahamu zaidi, yaani mapinduzi ya Ufaransa na Urusi. Gavana wa eneo hilo hata alisema kwamba Haji ni pamoja na kuendelea na siasa na kujadili vita alivyokuwa akifahamu zaidi. Haji alipendeza kuzungumza naye licha ya sura yake, na aliwashutumu wakorofi waliomdharau na kumrushia mawe na maneno machafu. Haji alionekana kuzoea unyanyasaji huo, hata hivyo, kwani aliushughulikia kwa karibu miaka 70. Tujifunze juu ya afya ya Amou Haji ilivyostawi na hatima ya maisha yake ya mwisho. Afya ya Amou Haji ilivyostawi, mtu aliyeweka rekodi ya kuwa mtu mchafu zaidi duniani. Kwa mtu ambaye hakuwa ameoga tangu miaka ya 1950, Amou Haji alikuwa na afya ya kushangaza maisha yake yote. Madaktari wa eneo hilo ambao walimfanyia vipimo walishangaa kwamba mzee huyu wa miaka 94 aliweza kudumisha maisha yake machafu. Kulingana na Pop Crash, profesa mshiriki wa parasitology kutoka shule ya afya ya umma toka Tehran aitwaye Dr. Gholamreza Moulawi aliwahi kumfanyia vipimo Haji ili kubaini kama alikuwa na ugonjwa wowote unaohitaji tiba. Baada ya kupima kila kitu kuanzia homa ya ini hadi virusi vya ukimwi, Moulawi alihitimisha kuwa Amou Haji alikuwa na afya nzuri sana wala hakuwa na tatizo lolote. Kwa kweli alikuwa na ugonjwa mmoja tu, trichinosis, maambukizi ya vimelea yanayosababishwa na kula nyama mbichi au isiyopikwa. Kwa bahati nzuri, Haji hakuonekana kuonyesha dalili zozote za kutishia maisha yake. Dr. Moulavi pia alibainisha kuwa huenda Haji alikuwa na mfumo thabiti wa kinga baada ya takriban miongo 7 bila kuoga wala kutumia maji masafi wala kuishi maisha masafi sawa na wanaoishi watu wengine. Amou Haji alistawi katika mbinu yake isiyo ya kawaida hadi kifo chake kwa sababu za asili akiwa na umri wa miaka 94 mnamo mwaka 2022. Na kulingana na Guardian, kifo chake kilikuja miezi michache tu baada ya wenyeji wa kumshawishi kuoga kwake kwa mara ya kwanza katika takriban miaka 70. Na hiyo ndiyo historia tuliyokuandalia siku ya leo, historia ya mtu aliyevunja rekodi ya kuwa mtu mchafu zaidi duniani, ndugu Amou Haji kutoka nchini Iran. Karibu tuendelee kujifunza zaidi, karibu tuendelee kufahamishana yale yote ambayo ni maajabu ya dunia. Asante.